Yeah man, it's another beautiful day all the way from Rock City, Mwanza, Tanzania, jiji la Sato na Sangara, and of course, Avidan the Comrade, that's my name. Karibu katika Epic TV, and of course, hii ni Ghetto Info, sehemu pekee ambayo tunapeana madini ya kiburudani huku tukiwa tumechill ghetto, afu tunapiga story kisera. Tunapeana madini afu mambo yanakuwa fresh sana. Leo tutamzungumzia Tupac Shakur. Kuna watu ambao wanaamini kwamba jamaa alipigwa gun akapoteza, lakini pia kuna watu ambao wanaamini mchizi yuko hai, ila tu maadui walikuwa wengi, akaamua kufake kifo. So which is which? Karibu katika Ghetto Info, na leo tuko humu na washikaji kibao, utajua kitu gani kina happen.
Kana kwaje mwanangu?
Oya, kama kaa.
Oi.
Haya.
Oa.
Haya. Ah, naona mnamcheki Tupac. Huyu jamaa ana historia kubwa sana kwenye muziki wa hip hop. Ameleta mapinduzi makubwa sana.
Tupac mwenyewe ndo nani?
Aya. Kwamba kuna watu hadi saizi hawamjui Tupac.
Ndo mimi hapa, yani hata sielewi, naona mapicha picha tu, labda mnielezee kidogo nimfahamu.
Sasa unajua mshikaji, huyu Tupac huyu jamaa ni alikuwa American rapper and actor. Huyu mshikaji alizaliwa New York nchini Marekani mwaka 1971 tarehe 16 mwezi wa 6.
Oya.
Huyu jamaa amefanya mapinduzi mengi, amecheza movie nyingi pamoja na kutoa ngoma nyingi sana. Mfano wa movie, kuna movie moja inaitwa Nothing But Trouble ambayo ili hit sana kipindi hicho. Lakini pia mshikaji inasemekana alikata moto mwaka 1996 tarehe 13 Septemba.
Hapo ndo fact zinapoanzia sasa. Kuna watu hawaamini kabisa kwamba huyu jamaa amekufa. Kuna watu wanaamini kwamba jamaa alifake kifo ili tu waweze kuwakimbia maadui nini. Si unajua zile. Sema King J naona huko busy na simu mzee.
Unajua hapo ni mimi mwenyewe kabisa yani.
Eh.
Kwenye hilo swala la Tupac kufariki, mimi kwa upande wangu kama mimi naamini Tupac kafariki kweli yani.
Kwa nini?
Kwa sababu kama Tupac angekuwepo hadi leo hii, kuna wanaye kibao waliokuwa nao kwenye crew yake kule Death Row kama akina Snoop akina nani. Mimi nategemea sasa hivi angekuwa ashatoa ngoma kali. Hata mafanzi wake vile vile.
Eh.
Mimi nikiwa mmoja ni shabiki wake tulisha miss kino, angekuwa ashatoa ngoma yani.
Kinoma.
Ya, kina DMX.
Au sio? Eh, akina DMX, Ice Cube.
Oya, Masudi, Masudi,
Oza.
Unajua zile.
Masudi, Masudi.
Aidan Kiando.
Niambie mzee.
Kama kawa vipi?
Kama kaa.
Umefika muda sana eh?
Ah, mwanangu unapenda kuoga
Hamna.
Eh, kama kawaida babu, si unajua?
Smart boy.
Okay.
Lazima ipige usafi mwingi.
Yeah.
au sio?
Niambie mwanangu.
Kama ka
Sasa nimekusikia uko unapiga piga kamba.
Ah, sasa napiga kamba gani tena mwanangu?
Ah, unasemaje Tupac kafa?
Tupac kafariki
Kwani unaamini nini?
Unasemaje
kweli.
Kwani unaamini nini mzee?
Tupac kafa? Eh?
Tupac kafariki
Unaamini nini?
Legend never die.
Mhm.
Ah, legend never die. Unasikia mwanangu?
kivipi yani?
Yaani Tupac iko hivi. Mwana anaitwa Tupac Amaru Shakur. Umeona? Huyu jamaa bana alikuwa na role model wake mmoja mwana falsafa anaitwa Makaveli.
Oya.
Eh, mbele huko.
Fact nyingi.
Unajua eh?
Eh.
Sasa huyu mwana Makaveli aliwahi kupotea, yani alikufa, alifake kifo. Yaani kama vile amekufa yani, umeshanielewa eh?
Yeah.
Sasa baada ya hapo yani akarudi baadaye baada ya miaka 7. Sijui unaelewa. Baada ya kurudi miaka 7 wakamuuliza vipi, mbona ilikuwa hivyo? Akasema sometimes unatakiwa vijana ujifanyishe kama umekufa ili watu wapoteze maboya.
Hebu ngoja kwanza.
Kwa hiyo mimi nahisi hapo Tupac
Yaani alirudia sehemu gani Makaveli? Makaveli alirudi sehemu gani?
alirudi duniani, yani alirudi.
Sasa unajua nini? Kwa sababu unajua contradiction ni nyingi sana. Kuna mtu nishai kumsikia anasema kwamba kama Tupac alishakufa au hii contradiction bwana kazi rahisi sana kuisolve. Mtu akifa si anazikwa maiti yake nini safi.
Yeah.
Kwani maiti ya Tupac, yani maiti ya Tupac ilikuwaje, yani haikuzikwa au ilikuwaje, yani mchongo mzima?
Da.
Da, yani wanangu inaumwa, lakini mjadala wenu kama nimeusikia hivi.
Ehe.
Yeah.
Kuhusu kwenye maiti hapo, yani inasemekana kwamba Tupac alikuwa ana wanaye wengi ambao ilikuwa kama crew yake. So kama crew, yani inasemekana baada ya Tupac kuwa ameshutiwa nini, wamemshuti gani pale, wanaye wakasema naye ule mwili wakauchukua, wakaenda wakampiga moto, alafu design kama majivu wakapiga widi. Kwa hiyo msela ndo kama hivyo, yani mimi naelewa.
Ah, kwamba maiti yake ilichomwa moto.
Sure.
Alafu washikaji wakatumia majivu yake kama weed, si ndio?
Ah, kwa waka smoke ndio?
Yeah.
Ah, ilikuwaje?
Na vipi sasa kuhusu story ya kuhusu kuonekana na mtoto wa Suge Knight mwaka 2009?
Mtoto wa aliyekuwa meneja yake Pac.
Yeah.
Ah, okay. Hiyo kwa upande wangu mi naona yani all yani kwamba Pac kuonekana na nilio meneja wake Pac kuonekana na mtoto wake, hizo inaweza ikawa ni skendo vile vile.
Ah.
Sina kwa
Inakuwaje?
Skendo mwana. Yaani hapo ndo naamini sasa kama Tupac bado yupo. Sasa tukaamua kujichimbia maeneo ila nani, kwa sababu Tupac kuna maadui kibao sana yani.
Eh.
Sijui umenielewa. Yaani Tupac kuna maadui kibao. Kwa sababu ukizingatia Tupac kuna maadui kama watano hivi. Cha kwanza ni serikali ya Marekani yenyewe, kutokana na ule unyama wa mwana, wakaamini kwamba atakuja kupotosha kizazi. Inasemekana hivyo. Umeshanielewa? Wakawa wanamsaka. Lakini pia Suge Knight huyo meneja wake, kwa sababu baadaye mwezi mmoja kabla ya nani Tupac kufeki kifo, alionekana hajavaa ile cheni ambayo ilikuwa inaonyesha yupo kwenye lebo ya nini, lebo yao ile pale Death Row.
Mm. Mm. Mm.
Sijui ushanielewa. Alikuwa na cheni yake ambayo cheni yake ilikuwa na jina pale, ilikuwa inaonyesha hilo jina ndio lebo inayokuja. Kwa hiyo inasemekana pia huyo akawa ni adui yake mwingine, kwamba akija akitoka kwenye hiyo lebo ataiba mashabiki. Sijui umenielewa eh?
Zangu kiogo unakuwa na madini sana sana sana.
Ah, kwa hakika.
Sema bado itaendelea kuwa contradiction juu ya kifo cha Tupac kwa sababu pia unajua kuna watu wengine pia wanaamini kwamba mchizi alivyokufa ile siku kuna moshi fulani hivi ulitokea, umeona ule moshi ulivyotokea hivi nini na nini, wakaamua kufanya harakati za kuweza kubadilisha mwili, kwa sababu nadhani mshawahi kusikia stories za jamaa ambaye anafanana na Tupac.
Yes, of course.
Yap.
Ya, kwa hiyo pia kuna watu wanaamini kwamba jamaa mwili wake ulibadilishwa, yani pale moshi ulitokea wakamtoa Tupac akamweka jamaa mwingine akala shaba nini, kwa ikaaminika jamaa amekufa hivyo. Lakini pia kuna watu wanasema wanamuona huko nini anakula bata nini. Bado inabaki kuwa contradiction. Lakini wanangu, hii ni Ghetto Info and of course Avidan the Comrade, that's my name. Karibu katika episode nyingine tena, naamini utapata madini mengi sana. Nimechili shikaji, nimechili na washikaji zangu ghetto. Naamini kuna madini utakuwa umeyapata. Ulikuwa unajua kwamba Tupac alichomwa moto wewe? Ulikuwa unajua kwamba Tupac nickname ya Makaveli imetokana na nini? Hii ni Ghetto Info na hii ni Epic TV, si kikawaida. Safi wazee.
Haina noma kizazi sana.
Au sio?
Kili sana mwanangu.
Haina noma.
Sawa, karibu sana.
Sana sana mwanangu, nakubali mwanangu.
Chumba naona yuko na mchumba ana enjoy.
Ananidekeza tu mwana.
Hey, mambo vipi? Naitwa Aidan Kyando aka Avidan the Comrade. Naomba nichukue nafasi hii kukuomba wewe ambao unanitazama muda huu kuweza kunipigia kura kwenye video hii kwa kuweza kuandika Epic 12 ili niweze kuwa mshindi au niweze kuwa familia ya Epic TV. Nitashukuru sana na naamini utafanya hivyo. Thank you.